إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweka tena mpaka mwaka mwingine tukapata somo Ramadhani tukaweza kufunga. Wangapi katika ndugu zetu ambao washakwenda mbele, washakwenda katika makaburi yao, sasa wamomoni, hawezi tena kufunga na sisi. Neema kubwa, neema ya kutumba sisi, neema ya kutupa siha hata tukaweza kuja kufunga na kuja kuswali salatu Jumaa, kusikiza khutba za Jumaa, na kilele cha neema, neematul iman wa neematul Quran, na neema kubwa ambayo ni top most blessing from Allah that we are Muslims. Na neema kubwa sana Mwenyezi Mungu akatupa sisi Uislamu bure, free of charge, bila sisi kulipa chochote. Neema kubwa sana ndugu Waislamu. Sasa kama mojawapo, huu ni mwezi wa kufunga, na Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mliamini, tumewekea faradhi ya kufunga mwezi wa Ramadhani kama ilikuwa ni lazima kwa Waislamu wa zamani wa kitambo waliokuja kabla sisi umati Muhammad. Kwa sababu gani ya Allah? Kwa sababu la'allakum, mche Mwenyezi Mungu. Hapo utaona rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akasema sumu ya ayyuhal mu'minun, basi ingekusha, ingetosha, tungefunga. Lakini Mwenyezi Mungu hakusema hivyo, sumu ya ayyuhal mu'minun, fungeni enyi Waislamu, kwish, sherehe ishapita, fardhi kufunga Ramadhani. Lakini nasema tumefaradhishia nyinyi kufunga mwezi wa Ramadhani, kwanza usione tabu, japokuwa unaona jua kali lile, mdomo ukauka kwa kiu, usione kwani mumpata tabu tu nyinyi peke yenu, tumbo la nguruma kwa sababu hakina kitu na acid yatoka katika tumbo. Asema kama kutiba alal ladhina min qablikum, kama ilivyoandikiwa watu waliopita. Kwa hivyo hii si nyinyi tu peke yenu ambao mwaweza kufunga. Kwa hii ni kuliwaza sisi wenzetu. Kisha alafu isitoshe akasema sababu, kuna sababu ya kufunga, laalakum tattakun, ili mpate kuwa wachaji Mungu, kama tulivyosema katika juma nyingine, badala ya kwa second class Muslim tuwe first class Muslims, badala ya kuwa klasi ya chini ya Waislamu tuwe first class. Kama vile watu wakipata first class katika treni, katika ndege, wakiingia tu wapa majusi, wapa nini, vyakula, watandikiwa, waandaliwa, wapa raha raha. Na ndege zile za safari wapa mpaka pijama, zile nguo za kulalia, na kitanda chako cha kwa flat tunaweza kulala. Na vile vile tukifika daraja first class Muslim, ndio alafu siku ile kutolewa roho Watakuja malaika watatoa roho vizuri, kisha watatuambia salamu alaikum, watatuambia peace, watatuombea dua. Ni maamkuzi na pia ni dua kabisa, amani iwe juu yenu. Lakini ndugu Muislamu, atawaambia hii aya tena vizuri, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hii imani iko wapi? Iko katika tumbo au katika moyo? Bila shaka iko katika moyo. Kisha mwisho, laalakum tattakun, ili mpate kuwa wachaji Mungu. Waislamu kama nilivyosema, first class Muslims, wenye kumcha Mwenyezi Mungu, wafanya yale yote ambayo waliamrishwa na yale yaliyokatazwa wanajaribu kwa uwezo wao mwisho kwa mbali na makatazo ya Allah. Kwa hivyo takwa pia iko katika moyo, haiko katika tumbo. Kwa hivi lazima hii swaumu iko baina iman na takwa. Aya mwanzo inaanza na iman, kisha saum, kisha takwa. Sasa imani iko katika moyo, takwa iko katika moyo, lazima saumu pia iwe ndani ya moyo zaidi. Maanake saa ingine utaona vile watu wankauka mdomo na matumbo ya wauma, matumbo ya guruma, utaona kuwa hii ni ibada ya matumbo, si matumbo. Au ikifika magharibi, unaona watu wangojea dakika 5 karibu adhani, huyu anaweka bajia, yule anaweka tende, maji pale, sharbati, nini, zote zinawekwa pale. Utaona hii ni ibada ya tumbo. La, si ibada ya tumbo, ni ibada zaidi ya moyo kuliko tumbo. Na kitu gani ambacho chachukua hii ibada ya somo kuitoa tumboni na kuitia zaidi katika moyo? Ni dhikrullah, kwa sababu ibada zote ambazo tunazifanya zote zina dhikrullah, kumkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu ndio dhikrullah. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimi salah inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Mwenyezi Mungu asema utlu ma uhiya ilayka min alkitabi, E Muhammad, soma hii kitabu, yani Qurani. Na Mtume Muhammad akiambiwa anatuomba sisi na sisi pia someni Qurani. Wa aqimi salat, na msimamishe swala vizuri kwa wakati wake, kwa usafi wake, kwa udhu, kwa kunyenyekea katika moyo, kumcha Mwenyezi Mungu katika moyo, katika swala, kujidhalilisha, kwenda kutoa kipaji chako ambacho kiko juu ukakiweka juu ya vumbi la ardhi, kuonesha kuwa wewe ni dhalili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tawadhu, kumcha na kujifanya mdogo mbele, kujidogesha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio akimi salata na kushu na kila kitu, sio wewe waswali huko fikiria mambo yako, kwa ile tende ninaweka mimi, sio swala hiyo. Swala usifikirie mambo ya tende unaweka hapo, fikiria Allah subhanahu wa ta'ala ambaye umemsimamia mbele yake. Kwa hiyo inna salata, swala ikiswali hivi vizuri na kunyenyekea na kushuu bila kufikiria mambo yako, tanha anil fahshai wal munkar, inakuwezesha wewe usifanye mambo machafu na usifanye mambo mengine mabaya. Kinasemaje? Wala dhikrullahi akbar. Unaona, dhikrullah ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu katika moyo wako ni kubwa zaidi, ni kubwa katika ile swala kama alivyosema, kukumbuka mambo yako nyumbani, na ukitoka nje ya swala pia wamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Uende ukasema machungwa haya jamani, chukueni shilingi 30 30, mimi nanunua 25, kumbe mrongo. Au ukampa mtu ishaja ta tende nyingi, wambe nunua tende nzuri sana hizi, kumbe katikati zimeoza. Iwapi dhikrullah? Wewe watoka msikitini sasa waanza kuoza Wadanganya watu tende ambao juu nzuri, ndani huwa zimeoza ndani huko, mpaka zichambue ndani, angalie kuna nini huko, ndio ataona kama zimeoza. Lakini ashakwenda ashakupa pesa, udanganyifu huo. Man ghasha falaysa minna, Mtume swalla salam asema ukidanganya watu namna hii huwa katika sisi Waislamu. Wala dhikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Nakumbuka Mwenyezi Mungu hivi nilivyosema ni zaidi akbar, na Mwenyezi Mungu anajua mambo yote unayotenda na yale mambo ambayo katika moyo unafikiria nini sasa katika moyo wako, kitu gani kinaingia ndani huku, sisi hatuoni, lakini Allah yuona. Kisha ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lisalati min yaumi ljumaa, enyi mlioamini, ikinadiwa swala ya Ijumaa, fasau ila dhikrillah, wacha kazi, nenda msikitini, hakuna tena biashara madamu adhani ishafanywa, au kabla ya adhani pia kuna tabu nyingi. Nenda zako msikitini, usi waste time. Wadharu lbei, na uache biashara. Dhalikum khairun lakum in kuntum taalamun, hiyo bora kwenu nyinyi. Faidha qudiyat salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Sasa Mwenyezi Mungu kishamaliza swala, tukeni mkafanya shughuli zenu, nendeni baada cha swali, mshaswali Ijumaa, nendeni mkafanya biashara zenu, kazi zenu. Lakini asema wala dhikrullahi akbar. Waona tena katika baada ya swala Juma tena Mwenyezi Mungu asema tena vile vile kumtaja Mwenyezi Mungu, kumkumbuka Mwenyezi Mungu ni ubora zaidi pia, hata kwa katika sokoni. Waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijalan wala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik liyashhadu manafia lahum wadhkuru isma llahi fi ayamin malumat ala ma razaqahum min bahimati lanam fakulu minha wa atimul ba'is alfaqir. Asema Mwenyezi Mungu tangaza, anaambiwa Nabii Ibrahim, na aliambiwa na Ibrahim, tunaambiwa sote na mitume wote watangaze watu waje kuhiji, watakuja kwa maguu na kwenye mnyama aliyekonda kutoka mbali, yashhadu manafi lahum, wapate kuyashuhudia yale manafi ya haji, manufaa ya haji wapate kuyashuhudia. Lakini asemaje? Wayadhkuru sma llahi fi ayamin malumat, na wamkumbuke Mwenyezi Mungu, wamtaje Mwenyezi Mungu katika nyoyo zao, fi ayamin maalumat, katika zile siku ambazo zinajulikana za haji, kutoka ile siku ya 9 Arafa na kuendea mbele, na kabla ya siku ya Arafa pia kuna ibada nyingine ambazo mfano unaona, hata katika haji pia kuna dhikrullah. Na Aisha alipokuwa anatoa sadaka alikuwa akitia mafuta mazuri ile dirham na dinar. Hizi ni coins, yani ni senti za chuma, lakini wakati ule ilikuwa ni dhahabu au ni fedha. Si hizi za karatasi ziko siku hizi, pesa za karatasi. Sasa yeye ile pesa uipaka mafuta mazuri, kisha akampa maskini. Akaulizwa, kwa nini unafanya hivi? Akasema radhiallahu anha, radhi za Mwenyezi Mungu zifikie na Aisha, mimi huwa katika mikono ya Mungu Allah kwanza kabla hajafika katika mkono wa maskini. Allahu akbar! Unaona, dhikrullah, anamkumbuka Mwenyezi Mungu. Ndio vile vile Mtume Muhammad asema, ukitoa sadaka, ukitoa zaka, Ndio ombe dua, Allahumma ij'alhu maghnaman wala taj'alhu maghraman, ijalie hii zaka niliyotoa, hii pesa niliyotoa katabaruati na nini, iwe maghnaman, investment, ndio tumo zuri, wala tajala maghraman, isijue ni gharama kwa pesa zangu zipungua. La, hazipungua baba. Ndio vile vile asema Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, sama imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga hii mwezi wa Ramadhani kwa amini Allah subhanahu wa ta'ala yupo ananiamrisha mimi nifunge na nakubali, alhamdulillah, nafunga, kisha inshallah Mwenyezi Mungu atanipa malipo ya saumu hii, malipo ya dunia na malipo ya akhera siku ya Kiyama. Watu wakisimama na kiu katika ule uwanda wa kufufuliwa, watafuta kivuli hakuna, jasho latoka lingi, ngozi yateketea na jua, watafuta maji, kiu pia nyingi hakuna. Na wajua kama mjuavyo, ndugu Waislamu, kwa Mwenyezi Mungu hazikutanishi njaa mbili wala kiu mbili, haikutanishi hapa ufunge Ramadhani wasikia njaa, kisha siku ya Kiyama kuweke na njaa, kusimama katika ukuto, katika uwanja hapo, wasikia kiu. Leo Nairobi jua lintoka kali, kisha alafu siku ya Kiyama tena kuweke kiu na kiu. La, hatanganishi mbili. Ukishapata hii basi kule inshallah Mwenyezi Mungu atatukinga na jua kali na njaa na kiu ya siku ya Kiyama na kuteketea na jua. Kwa hivyo vile vile Mwenyezi Mungu asema kullu ibni adam, kullu amali ibni adam lah illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kula amali ya mwanadamu ni yake, manake yaonekana sio ukiswali hapa watu wanza kuona, hata mwenyewe ukajiona, wainama, wenda rukuu, wenda sujudu. Ukitoa mali unaona, ukitoa pesa zinaonekana, unamwaga pale 3,000, 4,000 na nyinginezo, lakini ukifunga nani anajua kama umefunga? Kwani huwa wapepea mdomo hivi watu waone kama umefunga? Watu waone ni mtu za kawaida. Manake wewe wenda saa ingine wenda chumbani kwako, wenda jikoni kwako, wazunguka huku na kule, wapita njia hizi za ndani ndani, siweza kula ndizi huko kitotoroni kabla hujaja msikitini hapa, na atajua. Kwa hivyo hii ibada sirrun baina rabbi wa rabb wa abdihi, hii ni siri baina Mola na mja wake, wao ndio wajuao. Ni siri baina sisi na Mola wetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio akasema inna fa innahu li wa ana ajzi bihi, watu wakifunga nifungia mimi, haina riaa, huwezi kuonesha wala usipige kelele, jamani, mimi nafunga kusikia kiu sana, asaumu kali, sijui nini, tumbo laniuma mimi jamani, nafunga. Ah, ah. Saumu ni siri, secrets between us and Allah jalla wa ala. Yeye tu hujajua kama mimi nafunga na wewe ufunga leo na siku nyinginezo. Ni kisha Mwenyezi Mungu asema, kwa hivyo, kwa vile iko juu sana daraja yake, ibada nyingine zote zaonekana. Ukina hiji si watu wako upanda ndege kwenda Jomo Kenyatta Airport na nini, huyu ameenda haji huyo, lakini wakisema ah, huyu yule afunga yule. Kwa hivyo ndio akasema wa ana ajzi bi, na mimi ndiye nitalipa kwa sababu ni special nafanywa mimi, nitalipa. Allah sema, na amali zote ni kutoka 10 mpaka 700, walhasanatu biashri amthaliha, Tukiswali leo Ijumaa hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala minimum atuandikia tumeswali Ijumaa hii ya leo swala 10, tena hii ila 700 mpaka ifike 700 times, mara 700. Kwa nini Mwenyezi Mungu anaweza kuongeza? Kwa sababu pengine upata tabu kuja hapa, pengine magumu goti la kuuma, lakini vile vile ukaja msikitini. Kwa hivyo kila tabu ikizidi na thawabu zizidi, badala mara 10 andika mara 30 kwa kuja Ijumaa, Ijumaa 30 na wewe Ijumaa moja tu kutoka 10 mpaka au zaidi, au ukitoa pesa yako ukamfuturisha saim mmoja tu, Mwenyezi Mungu akuandikia umefutirisha 10. Na vile vile tegemea ikhlas kwa kufanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala kufanya dhambi ukaanza kusema unajua yule mimi ndiye nilimpa iftari, mimi ndiye namlisha yule, msimuone vile yule shaka cancel. Lakini ukifanya ikhlas ufanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna mani wal adha, hakuna kumuudhi yule aliye maskini. Maskini hana pesa, ukamuudhi, ukamfuta moyo wake, kaanza kusema mimi ndiye ambaye namwangalia yule pale, utakuwa kwa sababu za kuziharibu na kuzivunda. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu atoa malipo mingi. Ukisikiza khutba moja ya Ijumaa kama nilivyosema, minimum 10 zaandikwa, lakini ukifunga siku moja waandika ngapi? Siku 10? La. 700? La. 7 billion? La. Ajua ni sera Mwenyezi Mungu. Allahu akbar! Unaona, Ijumaa unaandikwa 10 minimum, lakini somo moja Mwenyezi Mungu anaandika mara ngapi? Hujui, pengine ameandika trillion, mabilioni na somo funga mpaka siku moja. Tuelewe, tuelewe. Kwa ana ajzi hivi nini nitailipa na uyoni leo mpaka siku ya Kiyama pale ukisimama ule mlango wa Jahannam na ule mlango wa pepo. Sasa wataka kutoa ushahidi, ushakuja kitabu kishaletwa pale. Sasa ndio utaona somo moja mimi nilifunga au ya Ramadhani au ya Sunna, unaona mrundi wa mathawabu, mlima wa thawabu, Jabal Uhud, na pale ndio utapata mshtuko wa furaha mkubwa sana. Kumbe ninafanya ilikuwa vizuri sana, kama nilijua ningefunga kila siku. Although Mtume akataa. Au saumu Daud, kana yasumu yawman wa yaftiru yawman, au ningefunga kama saumu ya Nabii Daud ambaye alikuwa akifunga siku moja, siku ya pili akila, alternate days. Allahu akbar! Kwa sababu yale mazuri ya kupendeza, mrundi, mlima wa Jabal Uhud wa thawabu njaa pale. Ndio katika hadithi nyingine, asiyam walquran yashfian lilabdi yauma alqiyama, yaqulu alabd, yaqulu siyam manatu at-ta'ama washarab fashaffi'ni fihi. Itaskuletwa siyam, funga hii ya Ramadhani italetwa yaumul qiyama, itakuwa ndio your lawyer, ndio advocate wako. Manake ni siku watetemeka, mimi na wewe hatujui tuenda peponi au tuenda wapi, lakini somo itakuja pale, itasimama kama advocate, kama lawyer, kama hapa duniani utaona anakuja lawyer akutetea mtu huyo, asingiziwa ameiba wala hakuiba. Sasa yule lawyer asema huu unaona hakuiba na ushahidi ni na kadha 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 kadha, 1 2 3, ametoa ushahidi na somo ni hivyo hivyo. Huyu jamaa bwana atamwambia somo, itamwambia Mwenyezi Mungu, huyu bwana si mtu mbaya huyu, alifunga Ramadhani zote tena kwa bidii, hakufanya mchezo, hakufanya madharau, wala hakuharibu somo yake kwa kuangalia musalsalat, kuangalia ma TV, ma internet, kucheza karata, Kuvuta sigara jioni au kula mairungi jioni au baada ya Idi, huyo alikuwa mtu saumu, asema huyo alifunga sawasawa, nia sawasawa, ajizuia tumbo lake, vinywaji vyote amesimamisha, kisha kuharibu saumu yake. Saumu na imani ihtisaba, na alikuwa akitarajia thawabu leo, siku hii leo kiama. Basi tasema Mwenyezi Mungu msamehe huyu, mtie peponi. Allahu akbar. Wal Qurani, na Qurani itafanya hivyo hivyo pia kwa ukisoma. Kwa hivyo utaona katika hadithi hii Mtume Muhammad antanganya he mixed siyam al-Quran kuonesha nini? Kisha Mwenyezi Mungu asema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran, mwezi huu ambao Qurani iliteremshwa. Utukufu wa Ramadhani unkuja kwa sababu Qurani iliteremshwa kwa mwezi huu. Allahu akbar. Sasa lazima kufuata sunna muakada, kufuata sunna yenye nguvu, tusome Qurani sana. Na Qurani nini? Si dhikrullah vile vile twaje na dhikrullah iko katika moyo. Japokuwa utasema bismillahi rahmani rahim, watu wasikia sauti, lakini zaidi katika moyo wasikia Mwenyezi Mungu asema nini vile ukisoma ile Qurani. Kwa hivyo fanya bidii sana uelewe, au ukishasoma ile usome na tafsiri. Alhamdulillah, tafsiri ziko nyingi siku hizi, kila kabila ndio utapata ile dhikrullah, itatuinua kutoka daraja ya iman ambayo ni second class peke yake ila daraja taqwa, kwa sababu zote zinafanya kazi katika moyo. Somo yafanya kazi katika moyo, Qurani yafanya kazi katika moyo. Kwa hivyo tuinua into first class Muslim. Sasa tukuwa muttaqun, watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Allahu akbar. Maana yake kama nilivyosema, takwa ni yule mtu ambaye siku ya kutolewa roho natolewa vizuri kabisa. Allahumma ja'alna min alladhina, tukuomba Mwenyezi Mungu kwa siku ile kufa atutoe roho kwa upole na uzuri. Alladhina tatawaffa min alladhina tatawaffahu almalaika tayyibin yaquluna salamun alaykum fil jannata bima kuntum ta'malun. Tuwe wale watu ambao ni first class Muslims ambao hapa hapa duniani wako katika kitanda nyumbani wafa au kitanda katika hospitali na ndugu zako na mzingira, si hatuoni, lakini malaika wanakuja kumwambia salamu alaykum, amani juu yako, kisha waitoe roho kwa utaratibu. Allahumma janna min alladhina tatawaffahum malaika tayyibina yaquluna salamu alaykum fil jannati bima kuntum ta'malun. Tujalie katika wale Waislamu wazuri ambao wakija malaika kutoa roho waitoa kwa upole, kisha wataambia salamu alaikum fil jannata bima kuntum ta'malun, na kwa bishara, anzeni kuonja utamutamu wa peponi, na wewe bado katika kitanda cha kufa. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astagfiru min dhanbi kama la dhanba lahu ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba.